Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Tamasha ya maigizo imetajwa na washikadau katika sekta ya elimu kama njia mojawapo ya kukosoa maovu yanayoendelea katika jamii kwa kukuza maadili mema. Nambisha mwanahabari wetu Bedaya Toet ambaye alikita kambi maeneo ya Bungoma katika shule moja na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na wanahabari wa Runinga ya Magharibi katika tamasha ya maigizo yaliyofanyika katika shule ya msingi ya Mtakatifu Veronica ya Ranji iliyopo Bungoma Mashariki, washikadau hao hata hivyo wamewataka wanafunzi walio chini ya mtaala mpya wa elimu CBC kuwa makini na mazingira ili kufaidi pakubwa na mtaala huo mpya.
Naitwa Mwalimu Ronald Simiyu na Mkoa, mwalimu mkuu wa shule ya Lumasa RC Comprehensive School. Wanafunzi hawa wanajaribu kupitisha ujumbe kwa wale wazazi wetu, wajaribu kutii maadili ambayo tulikuwa nayo hapo jadi, ambayo sasa hivi teknolojia imeyatoa na hayako. Tunajaribu kuiga yale ya kigeni ambayo hatuwezi kukidhi mahitaji yao. Mistari yote kwenye akili yake inamaanisha pia inamsaidia kupevuka kimawazo na hata kiubongo, kuweza kuwa na ile ari ya kuelewa. Kwa Kiingereza tunasema comprehension. Sasa tuko shuleni na tuko tunasoma, ni masomo pia. Na shauri wazazi wengi waachilie watoto wao waweze kuingia kwenye mambo kama haya.
Watu waweze kuwa na tabia ambayo ni tabia njema, wawe kielelezo, haswa jinsi wamesema juu ya pasta na mama kanisa, kwa sababu hawa wanafunzi wanastahili waanzie kule kanisani, wajue maadili, wajifunze maadili.
Kushuhudiwa kwa idadi ndogo ya jinsia ya kiume katika tamasha hizi zimetajwa kuletwa na bidii na kujitolea inayohitajika ili kufanikisha shughuli nzima, watoto wa kiume wakitajwa kususia matayarisho na mazoezi, kauli ambayo ilisisitizwa na mwenyekiti wa KNUT tawi la Bungoma Watamba Augustine.
Hata ukiangalia historia drama katika hizi viwango za chini, sana sana watoto wa kike ndio wanajitokeza sana. Lakini ni himizo tu kwa walimu wetu wote waweze kuchangia kupeana morale kwa watoto wavulana, kwa sababu haya ni masomo ambayo yanaguza talanta ya mwanafunzi.
Kwa regional levels. Yeah, so the main reason why the number of wanafunzi wa wahitaji wa kike, yeah. Wanafunzi wa kike wako wengi sana kwa sababu unapata ukiita auditions unapata wanafunzi wa kike ndio wanatokea kwa sana kuliko wanaume.
Mkoa wa Magharibi hata hivyo umetajwa kuwa na talanta nyingi, wafadhili wa tamasha hizo wakiahidi waendelezo wa ufadhili, wakitaja mfumo wa sasa wa elimu kuwa unahimiza malezi ya talanta kama njia moja ya mapato.
And therefore this is in an effort to continue nurturing those talents to ensure that our students thrive in those creative activities. But it's also come at a very opportune time given where our education is going. Next year we are going to have grade 9 transitioning to grade 10, and that's where they are going to choose career paths. So this is also in preparation for those students to be able to choose their careers and anchor their careers on their talents.
Nikiripotia Runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Bedaya Toet.